Wewe sishayo wewe.
Yeah.
Sishayo wewe. Sasa muda wote tunataka
Anko vipi mbona tunapiga piga anko unaweza anko.
wewe pekee wewe tafuta wewe amni acha.
Anko unaweza
Wewe achana naye huyu. Mtoto mchichezi huyu.
sana.
Moses.
Nisikilize na anko, mimi nipo kwa sababu yenu. Mimi nimekuja kuwatafutia nyie. Nipo nawatafutia nyie.
Umtafutie nani? Mamako siku tatu kule tumeweka msiba turubai, tukajua tumezika, kumbe bado unaishi.
Nisikilize nielezee basi. Mimi hapa nipo hai. Si nipo hai hapa au? Mnanitafuta vipi? Mimi si nipo hai.
Sasa kwa nini hukusema?
Anko sikia, nimetoka hapa nimeingia South. South nimeenda Nigeria, nimepata mshikaji tunatengeneza hela sasa hivi.
Hiyo kumbe ni msanii mkubwa, ukanikimbia kule kijijini ukajua sitafika Dar.
Ile hapo linaongeleka hilo dogo mbona? Hem, niacheni kwanza, mnaniharibia.
Mamako ametoa pesa na babako, turudi kijijini.
Mimi nimeshawaambia mimi nawatafutia nyie. Ukiniambia nirudi narudi vipi? Mimi nimetoka zangu hapa South Africa. South Africa nimepata mchongo Nigeria. Nigeria nimepata mshikaji. Tuwatengeneze hela kwa sababu yenu. Mimi si mzima.
Hivi una akili timamu?
Shikamoo mzee wangu.
Marhaba, habari yako?
Salama kwema?
Kwema?
Samahani, nina mazungumzo na wewe kwa uchache.
Mimi niko na haraka kidogo, kuna sehemu naenda. Unaweza kuja baadaye?
Hapana, najua una haraka lakini ni muhimu sana. Kidogo tu kwa uchache. Ni muhimu sana sana sana.
Okay, sawa. Hebu kaa tuzungumze. Haya, endelea, niambie.
Mzee wangu mimi ni rafiki yake na Mwali. Na sio marafiki hao ovyo vya barabarani, mimi ni rafiki mzuri tu kwa Mwali.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Awali mara ya kwanza nilitamani sana niweze kuwa na mahusiano na Mwali. Ni mwanamke ambaye nilimpenda sana kipindi tuko shuleni. Lakini nilishindwa kuwa naye kutokana na tabia zake pamoja na mazingira yake na maadili yake. Kwa hiyo sikupata nafasi ya kuwa mtu wake.
Kwa hiyo unataka nini? Unataka mimi ndio nikusaidia awe mpenzi wako, si ndio? Yaani mwanangu mimi unanifuata unaniambia hayo maneno?
Amna, sipo huko kabisa. Sipo huko. Nimekuja hapa kwa shida moja mzee wangu. Mzee wangu, mtoto wako aliingia katika mahusiano na meneja mkubwa tu wa muziki ambaye amemzidi kiumri kabisa. Na alimshawishi na kumrubuni, wakafanya kitendo cha ngono. Lakini kibaya zaidi ni kwamba yule mzee alimrekodi video. Na hiyo video akawa nayo kwenye simu. Aliitumia ile video kuweza kumlaghai msichana wako, kumtumia atakavyo, kutumia mwili wake atakavyo, vyovyote na muda wote atakaotaka. Lakini kibaya zaidi, hajabakia nao yeye tu video. Kuna baadhi ya watu wengine wameipata. Sasa shida ya wale watu wanaitumia ile video kama kumuumiza. Wakitaka kufanya kitendo chake cha ngono wanamwambia ili aweze kumfichia siri. Sasa hii imeniuma sana. Nikaona bora leo nije nikufikishie mzee wangu taarifa aweze kuipata.
Yaani unasema kwamba kuna mtu alimrekodi mwanangu wakiwa wanafanya hayo mambo.
Ndiyo. Na kulithibitisha hili nimekuja na simu ambayo ina video ya mtoto wako. Nilimtuma mtu nikampa kazi aweze kuichukua. Simu ni hiyo hapo.
Okay, hebu niwekee hiyo password.
Hamna mzee wangu, kwa afya, kwa sababu wewe ni baba huwezi kuona mwili wa mtoto wako na vitu vile akiwa anafanyiwa. Kwa hiyo sitaweza kukutolea loki. Lakini video ipo humo ndani.
Unajua siku mbili hizi namuona mwanangu hana furaha kabisa. Hayuko sawa kabisa kabisa. Nikawa najiuliza tatizo ni nini? Yaani imefikia mwanangu anarekodiwa video.
Una akili timamu?
Ambacho leo ni nini lakini naelezea kila kitu eti ambacho
Babako, mamako wametoa hela nije nikutafute Dar es Salaam hapa.
jamani ndio.
Eh?
Anko bana nielewe sawa.
Nachosikitika mimi matikiti kule anauza matikiti kule.
Kia unaniharibia, unaniharibia. Anko unaniharibia.
Nakwenda. Eh?
Okoye, what are you talking about?
Bro, I can explain this.
What is this? You mean you are a Tanzanian boy?
No. Anko umeshaharibu,
You are a liar, you are a liar.
Bro.
100% you are a liar.
No bro, I can No bro, no bro, we're just making deal bro.
You want to steal my money now? I don't understand you.
Anko umeniharibia, ona.
You are a liar, Okoye. I don't like you again. Oh my God.
Bro, bro, please.
No, no, let's go, let's go, let's go.
Huyu tunaondoka naye huyu.
Bro.
Wewe tunaenda, wewe tunaenda.
Umeshaharibu, tunaenda wapi?
Nimekuharibia nini wewe?
Tunaenda wapi?
Tunaenda nyumbani.
Umeshaharibu. Wewe unaongea nini wewe bana?
Nini?
Mama,
Mama,
Tungejua ya ndani wote tungepotea.
mama, usiniache peke yangu mama. Mama, naomba unisamehe, dunia imenifunza mimi mama. Nisamehe mamangu, najua nimekuvua nguo, najua nimekudhalilisha sana mama, nisamehe.
Mwanangu, mimi siwezi tena kuishi na wewe. Ulilolifanya nahisi dunia yote imenielemea. Hebu niambie, majirani wote, ndugu, familia, kila mtu, nakaje mwanangu hapa? Nakuwa mgeni wa nani mamangu?
Mama,
Umenivua nguo mwanangu, siwezi.
mama shetani, mama usiseme hivyo. Mimi ni mwanao.
Niangalie mwanangu, msamaha gani? Hebu ona.
Kila binadamu anakosea mama, nisamehe mimi kama mwanao. Mama,
Mlee tu huyo mtoto mwanangu. Hilo ndio ombi ambalo nalokuomba. Mwanangu, wacha niende nikaishi peke yangu. Uende ni sehemu salama kwangu.
mama,
Mimi wacha niende nyumbani kwetu. Kwa hapa siwezi tena kuishi na nyinyi. Sawa? Mlionifanyia yanatosha.
mama, nakuomba mama, usiniache peke yangu. Nakuomba mama.
Vipi mwali?
Safi baba.
Wewe si umeniambia unajiandaa twende wote tukampokee mama yako?
Baba, mimi najisikia vibaya leo, siwezi kwenda, kichwa kinaniuma. Kwa hapa mimi naona tu bora nibaki nyumbani, nifanye hizi kazi ndogo ndogo hapa, niwapikie chakula kizuri na mama mtakikuta. Mimi siwezi kwenda.
Sasa kama unaumwa, cha msingi si ni kwenda hospitali na si vinginevyo.
Hamna baba, ni kichwa tu.
Sawa, ila unajua mama yako ni mtu wa kususa. Endapo nitachelewa kufika, akifika kabla yangu, ukifika amenuna. Haya, acha mimi niende.
Alafu baba, ile issue ya kusema tukashoot video mimi nimekubali. Kwa hiyo ungeongea tu na director kesho kutwa tukashoot.
Kweli mwanangu?
Ndio baba.
Baada ya dhiki faraja, sufuria kaja chungu nimepewa kisogo,
Umenifurahisha sana kiukweli. Yaani nimefurahi sana kusikia hivyo.
Mwenyewe nimefurahi pia.
Hilo ndio neno pekee nilikuwa nasubiri kutoka kwako.
ladha yaitwa supu yanaringa tena
Unajua kama ungeniambia hii taarifa mapema, hata mama yako asingekuja.
kadha
Mama yako anakuja kwa ajili ya swala hilo hilo la kwako. Nilimwelezea kila kitu kilichotokea.
mapenzi kweli daraja, acha muziki uniliwaze
Akasema ngoja mimi nije.
Sasa ndio hivyo aje, lakini mimi nitaenda kushoot video kwa hamna shida.
Umenifurahisha sana mwanangu yaani.
Nimefurahi pia baba. Tunapeleka unipambania babangu kwa.
Yes, nitahakikisha kila kitu kinakaa sawa. Star mkubwa sana baadaye.
Sawa baba.
I'm proud of you.
Mimi pia babangu najivunia kuwa na wewe.
Haya.
Best baba.
Haya.
Bye.
Umenifurahisha sana kwa kweli.
Zisingenidanganya fikira zangu, leo aibu kwangu. Hayaaminiki mapenzi siwezi, hayamiliki mapenzi ni ushenzi. Hayamiliki mapenzi siwezi, hayamiliki mapenzi ni ushenzi. Baada ya dhiki faraja, sufuria kaja chungu nimepewa kisogo, maji yamepata ladha, yaitwa supu yanaringa tena sio kidogo, mbinu kadha wa kadha.
Najua ulinikimbia sana siku ile. Sasa naomba nisikilize. Mimi nahitaji vile vitu vifanye kwenye video.
Vitu gani?
Nataka tufanye kama ulivyofanya kwenye video. Vinginevyo mimi naivujisha yote. Siri nzima. Wakuone mpaka mwili wako wa ndani.
Nisikilize wewe mzee. Iko hivi. Hiyo video ukitaka vujisha, Mtaa mzima waone, nchi nzima waone, unataka dunia nzima tangaza kama umemwona mwali anafanya vitu fulani, lakini siwezi kuwa mtumwa wa ngono. Unanielewa? Nishafanya hilo kosa, siwezi na kurudia kosa. Kwa hiyo fanya chochote unachotaka.
Sikiliza kijana, umelikoroga utalinywa. Unaona jua hili? Angalia basi kwanza. Siwezi kwa umeona jua hili? Liko wapi? Liko hapa. Jua linatokea huku. Sasa linapokwenda huku, nawe ndo unapokwendea huko huko.
Usinitishe.
Sikutisha, utayaona. Umeyakoroga, ngoja utayanywa. Mimi ndo maliwata bwana. Ukisikia mwingine wa kuchola.